ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Majina naitwa Mlangani Yusufu Magasha, muasisi na niliyetoa kiwanja cha Masjidi Nabawi, msikiti ambao umejengwa na waumini wa dini ya Kiislamu pia na madhehebu mengine wametoa michango yao pale kama ushirikiano wa dini zetu zote za hapa Tanzania. Leo tumekuja kufanya hitimisho la kumtoa imamu wa msikiti huo ambaye alikuwa ameleta shida sana hapo msikitini. Na msikiti huu kuanzia leo kwa muda wa siku 90 na ukabidhi taasisi ya BAKWATA ndiyo isimamie kuhudumu kwa muda wa siku 90. Kama kutakuwa na pingamizi basi litaletwa, kama kutakuwa hakuna pingamizi la aina yoyote basi maamuzi ndani ya siku 90 yatakuwa yameshapatikana. Sababu za kumsimamisha imamu kwa ufupi: ubabe, uchonganishi, unyanyasaji, kuwagawa waumini kwa unafiki, kufanya maamuzi ya msikiti bila kushirikisha waumini na wafamilia, kutokuwa na lugha ya staha kwa waumini, kutokuwa mwaminifu kwenye michango ya misikiti. Kwa ufupi ni hayo.
Kwa hiyo hapa RTO amesema nini?
RTO amesema kwamba msikiti huo OCD amesema kwamba msikiti huo kuanzia sasa hivi upo kwenye karantini na utakuwa unahudumiwa na taasisi ya BAKWATA ndani ya siku 90 na pasitokee vurugu ya aina yoyote.
OCD.
Kauli mbiu yangu mimi, mimi ni askari mstaafu, kauli mbiu yangu mimi ni kwamba msikiti ule uheshimiwe kama misikiti iliyopo kambini, kwa sababu msikiti huo, ardhi ya msikiti huo nimeitoa mimi na upo karibu na nyumbani kwangu. Ni hatua kama, yani kama hapa tulipo na hapo mahakamani ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo kauli mbiu yangu izingatiwe sana ya kwamba msikiti huu uwe msikiti wa mfano duniani, kuwa na amani ambayo haitoweza kuja kutokea duniani, kwa sababu ya mimi muasisi wa eneo hilo lililojengwa msikiti ni mstaafu wa jeshi la magereza, na kwamba kauli mbiu hiyo naomba idumu na iwafikie viongozi wote wa nchi hii na viongozi wote wa dini hii na viongozi wote wa taasisi za kidini wote, kuwa kwamba kauli mbiu ya msikiti huo wa Masjidi Nabawi ni kwamba uheshimiwe, msikiti huo uheshimiwe kama misikiti iliyopo kambini. Hakuna taasisi wala mtu ambaye anayekwenda kwenye misikiti ya makambini, jeshi, magereza na polisi, kwenda kufanya vurugu za aina yoyote, na msikiti huo uwe ndo kama misikiti iliyopo kambini. Kwa hiyo mimi yangu ni machache hayo. Nawatakia kila la heri viongozi wa taasisi ya BAKWATA waweze kusimamia kwa amani na usalama na uadilifu msikiti huo. Wao ndio watakaojua nani wamleta asalishe ibada zote za pale, na wao ndio watakayechagua nani atakayehudumu kwa muda wote mpaka kwa muda wa siku 90, endapo kama mwafaka utakuwa umepatikana. Kama utakuwa mwafaka hujapatikana, basi BAKWATA wataendelea na sisi familia tutakuwa tumeshafanya maamuzi nani tumkabidhi msikiti huo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Hussein Hussein, ndio shehe wa wilaya hii ya Misungwi kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nikizungumza hapa ni muda mfupi tu, tulikuwa tuna kikao cha dharura Katika ofisi ya kamanda wa polisi wa wilaya kwa maana OCD juu ya kadhia ya msikiti ulioko katika wilaya yangu katika kata ya Usagara. Katika kata ya Usagara kuna msikiti unaitwa Masjidun Nabawi, ndio huko Usagara. Kama tunavyofahamu ni kwamba katika wilaya yetu ya Misungwi tuna zaidi ya misikiti 27. Katika misikiti hiyo iko inayosimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na misikiti mingine baadhi inasimamiwa na taasisi nyingine na mingine inasimamiwa na watu binafsi, kwa maana wamejitolea wakfu wao na bado wanaisimamia wao. Sasa msikiti huu wa Nabawi ni msikiti ambao ulikuwa umetolewa kiwanja chake na familia ya Bwana Mlangani Magashi. Yeye alitoa kiwanja chake kwa maana ya wakfu kama wanafamilia, na ukawa umejengwa msikiti pale. Na ule msikiti baada ya kujengwa, yeye na familia yake ilikuwa hajaukabidhi kwenye taasisi ya aina yoyote, kwa maana BAKWATA au taasisi nyingine. Lakini msikiti huo ulikuwa unasemekana semekana huko chini ya taasisi ya ISWAT, na kuna shehe wa wilaya hapo wa taasisi ya ISWAT, Sheikh Uthmani Hussein Kibonga, ndio alikuwa akihudumu kwenye msikiti huo. Lakini sasa hapa juzi kumetokea ni mambo ambayo hatujayafahamu kwa sababu hauko chini ya uongozi wa BAKWATA. Ni kwamba ile familia imemkataa kuendelea kuwa imamu pale. Sasa baada ya kumwandikia barua imetokea tafurani, na yeye amekuwa anasema kwamba hakubali. Anachofahamu ni msikiti ambao uko chini ya ISWAT, sio wa familia. Sasa tumekuja hapa, mimi kama shehe wa wilaya nimshukuru afande OCD, yani kamanda wa polisi wa wilaya. Tumekaa hapa katika kuleta suluhu hiyo. Tumefikia ya kwamba kwa kuwa msikiti huo mpaka sasa hauna taasisi inayosimamiwa, bado unasimamiwa na familia, tumeona kwamba kuondosha vurugu hizi, kwa sababu tayari kumeshaanza kutokea tokea vurugu, watu hawaelewani pale. Kwa hiyo tumeshauriana tukatoa wazo la kwamba tutenge siku 90 msikiti huu usimamiwe na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kama tunavyofahamu kwamba taasisi zote zilizoko nchini hapa ziko chini ya baraza. Baraza Kuu ndio taasisi kuu katika nchi yetu hapa. Kwa hiyo katika kuleta islahi ya kuleta amani pale ni kwamba sisi BAKWATA wilaya tutausimamia huo msikiti ndani ya siku 90 ili wakae sasa hawa wanafamilia, na tutaishirikisha na ISWAT mkoa ili tujue sasa hapa kwamba huu msikiti uko sehemu gani, unasimamiwa na nani. Baada ya hapo wakishaelewana, basi tutawatangazia na Waislamu, lakini tumewaomba wadumishe amani. Na mimi leo Ijumaa nilichukua dhamana ya kupeleka mtu kwenda kusimamia ibada pale kutoka BAKWATA, na ninashukuru wamelipokea hilo, ibada imefanyika. Sasa tumalize hii ambayo ya kati ya familia, kwa sababu familia wanadai mpaka hivi sasa hawajakabidhi sehemu ya aina yoyote, ila huyu shehe wa wilaya ya ISWAT anasema huu ni msikiti uko chini ya nani hii ya ISWAT. Kwa hiyo sasa hayo ndio tunaoendelea nayo na tuona kwamba ndani ya siku 90 itakuwa imeeleweka.
Upi wito wako kama shehe wa wilaya sasa?
Wito wangu kama shehe wa wilaya nilikuwa naomba kwamba kwanza ili swala la kuendeleza amani liwepo, lakini jingine ni waase Waislamu hasa hawa ambao wanaotoa wakfu sehemu mbalimbali wawe wawazi mwanzo mwanzo tu wanapotoa zile nani sehemu hizo wakfu kama misikiti ili ijulikane. Sasa unaona kama mfano hai huu hapa, kunyamaza kwao kumetaka kuleta tafurani kubwa sana, lakini wangesema kwamba labda msikiti huu uko ISWAT au msikiti huu uko chini ya BAKWATA au msikiti huu bado sisi wanafamilia tunani, ikaeleweka toka mwanzo, Hii ndio hatari ya kuwa sehemu kama hizi ambazo zinajumuisha Waislamu wengi kutozitolea manani maamuzi au kuziainisha mwanzo mwanzo wakati zinaanza kutumika. Kwa hiyo wito wangu ulikuwa naomba hivyo tulizingatie sana hili la sehemu hizi watu wanapotoa wakfu wajue kabisa na kuainisha na nini ili nani taratibu ziweze kunani haraka. Sasa hili hapa ingekuwa kama taarifa zimetolewa vizuri na nini, kusingekuwa na mvutano kama huu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Si kubwa sana, tutakaa sisi viongozi wa ngazi za juu ISWAT wilaya na mkoa, na sisi BAKWATA kama wasimamizi wakuu tutalimaliza inshallah.
Kwa majina anaitwa Alhaji Mtu, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Misungwi. Tuko hapa katika kituo hiki cha polisi Misungwi kwa kadhia ambayo ilikuwa inaendelea katika msikiti wa Mwalolela uliopo kata ya Usagara, kufuatia sintofahamu iliyojitokeza kati ya viongozi wakuu wa taasisi ya ISWAT wilaya ya Misungwi, ambaye ni muhasibu wa taasisi ya ISWAT wilaya ya Misungwi pamoja na shekhe wake wa wilaya hiyo ya ISWAT wilaya ya Misungwi kuto kuelewana kimamlaka na kimadaraka, wakigombania mambo tu machache machache ya kiuongozi pale katika msikiti wao, kitu ambacho kimepelekea leo hii vyombo vya usalama kuja kuwachukua kwa ajili ya kuwaleta hapa kituoni kwa ajili tu ya mahojiano ya kawaida na kwa ajili ya kuleta salama na amani katika eneo lile la msikiti. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tukiwa ndio wadhamini wakuu wa taasisi zote za Kiislamu hapa nchini na tukiwa kama ndio umbrella, mwamvuli wa taasisi hizi za Kiislamu hapa nchini, basi na sisi kwa sababu swala limetokea katika wilaya yetu, tukawa tumeshirikishwa katika haya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kutafuta suluhu kati ya pande hizi mbili ambazo zimehasimiana. Lakini kwa bahati mbaya zaidi msikiti ule umeonekana sio msikiti wa ISWAT, haujakabidhiwa ISWAT kutokana na maelezo ya mwenyewe ambaye alitoa wakfu wa hilo eneo. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, shekhe ambaye ni shekhe wa ISWAT yeye anasema msikiti ule ulikabidhiwa ISWAT. Kwa hiyo vielelezo vikawa vimekosekana kwamba msikiti ule sasa, kama ISWAT mnasema ni wa kwenu, vielelezo vya kukabidhiwa msikiti ule viko wapi? Kwa hiyo vielelezo vikawa kidogo vimepelea. Kwa hiyo ndio mheshimiwa mkuu wa polisi wa wilaya kwa kushauriana na sisi sote ambao tulikuwemo katika kikao kile, wakiwemo viongozi wa ISWAT pamoja na sisi viongozi wa baraza, tukawa tumekubaliana kwamba kwa kipindi hiki basi masuala yote ya kiibada pale yakute yanasimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa kuwa wao ndio wadhamini wakuu wa hizi taasisi za dini mpaka pale suluhisho litakapopatikana baina ya watu hawa wawili ambao wanahasimiana kutoka katika taasisi yao. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ibada pale zitaendelea, msikiti hautofungwa, lakini ibada zitakuwa zikisimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mpaka pale watakapomaliza mizozo yao hawa watu wa ISWAT, ambaye ni mvutano uliopo kati ya mhasibu wa ISWAT wilaya ambaye ndo mmiliki wa msikiti pamoja na shekhe wa ISWAT wilaya ambaye akidai amekabidhiwa msikiti huo, lakini dokumenti hazipo. Na kwa bahati mbaya dokumenti zinaonekana zipo wilayani, lakini mkoani hazipo, ziko taifa, mkoani hazipo. Ni hayo tu, wala hakuna jambo jingine. Kwa hiyo sisi kama baraza tuko hapa ni kwa sababu sisi ndio wadhamini wakuu wa hizi taasisi za dini. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Sheikh Abu Shamsa, Sheikh wa kata ya Usagara, ambapo ndio tukio hili la msikiti Masjidun Nabawi sehemu uliopo ni Usagara ndani ya kata yangu. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Sheikh wa wilaya na katibu wa wilaya, tupo hapa kwa niaba ya kuhakikisha Waislamu wanapata haki ya ibada, na sisi ndio ambao tuna dhamana ya kulinda nidhamu ya dini. Kwa hiyo kwa machache ni hivyo tu, na insha Allah taala jambo tumelimaliza katika hali ya sulhu, lakini tunaendelea kulifuatilia kwa niaba ya amani zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.